Ni aje mwana SNS, karibu tena katika SnSSports ambapo tunaendelea kukuletea mwendelezo wa kila ambacho kimetokea jana katika mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, mechi ambayo ilipangwa kuchezwa saa 11 jioni, lakini TFF ikapata maelekezo kutoka wizara ikiwataka kwamba wasogeze huo mchezo mpaka saa 1 jioni, hali ambayo ilisababisha mechi hiyo kutokufanyika jana. Sasa leo hii nakuletea tukio ambalo linaendana kwa kiasi fulani hivi na tukio ambalo lilitokea jana. Baada ya jana kuahirishwa ile mechi, kuna mechi ambayo pia iliwahi kuishia njiani, mechi ambayo ilichezwa katika miaka ya 1980 ambapo Simba walishindwa kurudi uwanjani baada ya half time. Kabla ya kufika huko, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Miaka 1980 Yanga ilikuwa ya moto kweli kweli. Kuanzia mwaka 1981 mpaka mwaka 1989, katika mechi 15 ambazo ziliwakutanisha Simba na Yanga, Simba walifanikiwa kushinda mechi moja peke yake na wakatoka sare katika michezo 6, wakati Yanga walifanikiwa kushinda katika mechi 8. Sasa kabla ya Yanga kuwa ya moto kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 1989, hapo nyuma Simba ilikuwa ya moto kweli. Nakupa mfano, katika mechi tatu zilizopita za kuanzia mwaka 1977, 78, 79 mpaka mwaka 1980, Yanga walifungwa magoli 15 katika mechi tatu kuanzia mwaka 1977. Na kukumbusha kitu kimoja, Julai ya tarehe 19 mwaka 1977 Simba walifunga Yanga goli 6-0. Ndio mechi ambayo ilimtoa mtu ambaye amepiga hat-trick katika mechi hii. Hakuna mtu mwingine au mchezaji mwingine ambaye ashawahi kupiga hat-trick katika mchezo wa Simba na Yanga. Huyu si mwingine ni Abdallah Kibaden, ambapo alifunga goli la kwanza katika dakika ya 10, goli la pili akafunga katika dakika ya 42 na goli la tatu akafunga katika dakika ya 89. Magoli mengine ya Simba yalifungwa na Jumanne Hassan maarufu alikuwa anaitwa Masimenti katika dakika ya 60 na dakika ya 73, wakati goli ambalo alijifunga Selemani Sanga dakika ya 20 liliipa nafasi Simba ya kufikisha goli 6-0 katika mechi hiyo. Mpaka sasa hivi Yanga hawajawahi kuivunja hii rekodi ya kushinda goli 6-0 katika mchezo wa watani wa jadi. Oktoba 7 ya mwaka 1979 Simba na Yanga walikutana tena, ambapo Simba aliifunga Yanga goli 3-1. Wafungaji wa Simba wakiwa ni Nico Njohola ambaye alifunga katika dakika ya 3, Mohamed Bakal almaarufu Tolo ambaye alifunga goli la pili la Simba katika dakika ya 38, wakati goli la tatu la Simba likifungwa na Abbas Dilunga katika dakika ya 72. Goli la Yanga katika mechi hiyo lilifungwa na Rashidi Hanzuruni katika dakika ya 4. Oktoba 4 ya mwaka 1980 Simba tena wakaifunga Yanga goli 3-0, magoli yakifungwa na Abdalla Mwinyi Mkuu katika dakika ya 29, wakati goli la pili likifungwa na Thuwen Ali katika dakika ya 82. Dakika moja baadaye Nico Njohola akaingia tena kambani akafunga goli la tatu la Simba na la ushindi katika dakika ya 83. Huo ndio ukawa mwisho wa ubora wa Simba. Wakaingia katika hali ya unyonge, wakaanza kupigwa tena na Yanga. Kama nilivyokuambia awali, kuanzia mwaka 1981 Yanga ilikuwa bora sana. Na kukumbusha, Septemba ya tarehe 5 ya mwaka 1981 Yanga walishinda Simba goli 1-0, mfungaji akiwa Juma Hassan Mkambi katika dakika ya 42. Tarehe 29 ya mwaka 1982 mwezi wa 4 Yanga tena wakaifunga Simba goli 1-0, mfungaji akiwa Rashidi Hanzuluni dakika ya pili tu. Dakika za mwanzoni tu goli lilipatikana, likadumu kuanzia hiyo dakika ya pili mpaka dakika 90 zilizomalizika na Yanga akashinda goli 1-0. Septemba ya tarehe 18 mwaka 1982 Simba wakafungwa goli 3-0, wafungaji wa Yanga wakiwa Omar Hussein ambaye alifunga magoli mawili dakika ya pili pamoja na dakika ya 85. Makumbi Juma aliifungia Yanga dakika ya 62. Mwezi wa pili tarehe 10 mwaka 1983 Simba wakapata sare yao ya kwanza katika hiyo miaka 1980 ambapo Simba walitoka suluhu na Yanga ya bila kufungana. Aprili ya tarehe 16 mwaka 1983 Yanga wakarudi tena katika ushindi ambapo waliifunga Simba goli 3-1. Magoli ya Yanga yakifungwa na Mwalimu Chazi Boniface Mkwasa Master dakika ya 21. Makumbi Juma akafunga dakika ya 38 ambapo Omari Huseni akapiga msumari wa mwisho na watatu dakika ya 84, wakati goli la Simba likifungwa na Kiwelu Msa dakika ya 14. Septemba ya tarehe 10 mwaka 1983 Yanga walishinda Simba goli 2-0. Magoli ya Yanga yakifungwa na Lila Shomari, mchezaji wa Simba ambaye alijifunga dakika ya 72, wakati goli la Yanga la ushindi likifungwa dakika ya 89 na Ahmed Hamasha ambaye ndiye aliwapa Yanga goli la ushindi. Septemba 25 mwaka 1983 Simba wakafanikiwa kutoka sare na Yanga. Mfungaji wa goli la Yanga alikuwa anaitwa Makumbi Juma dakika ya 75, ambaye alisawazisha goli la Sande Juma, mfungaji wa goli la Simba dakika ya 72. Machi 10 mwaka 1984 wakatoka sare tena ya goli 1-1, ambapo goli la Yanga lilifungwa na Omari Huseni dakika ya 72, ambaye alisawazisha goli la Idi Paz la Simba ambaye alifunga kwa penalty dakika ya 20. Julai 1984 ya tarehe 14 wakatoka tena sare ya goli 1-1, ambapo goli la Simba lilifungwa na Zamoyoni Mogela dakika ya 17. Abedi Mziba mchezaji wa Yanga akaisawazishia Yanga dakika ya 39 na mechi ikaisha kwa sare ya goli 1-1. Mwezi wa tano ya tarehe 19 ya mwaka 1985 Simba na Yanga wakatoka sare nyingine. Goli la Yanga likafungwa na Omari Huseni dakika ya 6. Simba wakasawazisha kupitia Mohamed Bob Chopa dakika ya 30. Agasti ya tarehe 10 ya mwaka 1985 Yanga wakashinda goli 2-0 dhidi ya Simba. Machi ya tarehe 15 ya mwaka 1986 wakatoka tena sare ya goli 1-1. Goli la Yanga likifungwa na Abedi Mziba dakika ya 44 na goli la Simba likifungwa na John Hassan Douglas katika dakika ya 20. Agasti ya tarehe 23 ya mwaka 1986 Simba wakashinda, wakapata ushindi wao wa kwanza katika miaka ya 1981 kwenda mbele, ambapo walifunga goli 2-1 dhidi ya Yanga. Magoli ya Simba yakafungwa na Edward Chumila dakika ya 9, Malota Soma ambaye alifunga katika dakika ya 51, wakati goli la Yanga likafungwa na Omari Huseni dakika ya 5. Juni ya tarehe 27 ya mwaka 1987 Yanga wakaishinda Simba goli 1-0. Goli la Yanga likifungwa na Edgar Mwafongo almaarufu Fongo dakika ya 36. Agasti ya tarehe 15 ya mwaka 1987 Yanga tena wakaifunga Simba goli 1-0, goli la Yanga likifungwa na Abedi Mziba dakika ya 14. Tarehe 30 ya mwaka 1988 Yanga wakatoka sare ya goli 1-1, goli la Yanga likifungwa na Justin Mtekere katika dakika ya 28. Justin alisawazisha goli la Simba ambalo wenyewe ndo walitangulia kufunga dakika ya 25, goli likifungwa na Edward Chumila Edo Boy. Tarehe 28 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 1989 Yanga wakaifunga Simba goli 2-1. Magoli ya Yanga yakifungwa na Isa Athmani dakika ya 4, Abedi Mziba dakika ya 85, wakati goli la Simba likifungwa na Malota Soma katika dakika ya 30. Mechi ya mwisho iliyofunga mwaka 1989 ilichezwa Mei ya tarehe 21 ambapo timu zote mbili zilitoka suluhu, yani hazikufungana katika mechi hiyo. Sasa turudi kwenye pointi yetu katika miaka hiyo ya kuanzia mwaka 1981 mpaka mwaka 1989 Yanga ilikuwa imara kweli kweli. Tukumbuke kwenye mechi hiyo, kwenye miaka hiyo kulitokea mechi ambayo Yanga walicheza mpira mkubwa sana katika kipindi cha kwanza, ingawa walifunga goli 1-0 katika kipindi cha kwanza, lakini baada ya hapo kipindi cha pili Simba walibeba mabegi yao na wakaondoka, hawakurudi tena katika kumalizia ile mechi katika kipindi cha pili. Hii ni kwa mujibu wa aliyewahi kuwa mchezaji, kocha, kiongozi wa klabu ya Yanga Charles Boniface Mkwasa ambaye amewahi kuhudumu kama katibu mkuu wa klabu ya Yanga. Alikuwa anahojiwa na kituo cha televisheni cha Azam ambapo alikumbushia tukio ambalo lilitokea miaka ya 1980. Kipindi hicho Yanga walikuwa bora zaidi kuzidi Simba katika mechi moja ambayo Yanga walicheza mpira mkubwa kipindi cha kwanza, mpira ambao uliwafanya Simba wasiweze kurudi katika dakika 45 za kipindi cha pili Waliamua kubeba mabegi yao wakapanda kwenye basi then wakaondoka uwanjani. Kipindi hicho mechi hii ilichezwa katika uwanja wa Uhuru almaarufu Shamba la Bibi. Hii ni SnS Sports, tutakuwa tunakuletea chakula cha ubongo kupitia sports. Tunakuhakikishia kwamba ubongo wako utalishwa madini mengi ambayo yanahusiana na sports na vitu vingine ambavyo vinapatikana katika jukwaa hili bora kabisa la SNS.